Inawezekana tena akarudi akafe tena mara ingine. Juu tunaona ukisoma aya ya 10, maliza aya ya 10.
Aya, soma.
Inasema hivi: nao wakuu wa makuhani wakafanya shauri kumua Lazaro naye.
Ndiyo. Ehe.
Inasema hivi, maana kwa ajili yake wengi katika Wayahudi walijitenga wakamwamini Yesu.
Ndiyo. Ndiyo. Haya, mpe maiki. Sasa swali yako ni nini hapo?
Swali langu ni kwamba wakati tunafundishwa ama tumaini letu kubwa ni kwamba mwisho wa mambo yote kuna kufufuliwa wale ambao wanamwamini Mungu.
Ndiyo. Ndiyo.
Je, tunaona ya kwamba Lazaro alifufuliwa, na baada ya Lazaro kufufuliwa tunaona ya kwamba katika hicho kitabu wanasema ya kwamba kulikuwa Wayahudi walikuwa wanataka wamuue hiyo fungu la 10.
Ehe.
Walikuwa na nia ya kumuua. Nauliza, je, mtu aliyefufuliwa na Kristo inawezekana tena akafa?
Sasa huyo Lazaro unamuonaga wapi kama hajakufa tena? Kuna mahali yako? Huyo Lazaro unamsikia kwa habari gani?
Sijamsikia, ndo maana nakuuliza.
Basi ile kitu ambaye iko hivi. Wale watu waliofufuliwa wakaamuka na wakaendelea walikufa. Mpaka wakati watafufuliwa katika ufufuo wa pili ndio hawatakufa tena.
Oh, kumaanisha ufufuo wa pili sasa ndipo watu hawatakufa.
Hawatakufa tena. Wale watafufuka watafufuka na mili mingine. Lazaro alifufuka na mwili wake tu ule wa zamani. Lakini wewe hizo akija watafufuka na mili ya kwenda mbinguni, hawatakufa tena. Sawa eh?
Ah, vizuri. Swali la mwisho nikienda.
Kaa tu.
Mbona kwa Biblia tunakuwa na first creation account na second creation account?
Andiko gani?
So tutanukuu Genesis.
Ngapi?
Genesis, hebu soma hiyo Genesis. Si recall vizuri.
Haya, utaenda kutafuta.
Sawa.
Haya, mwingine ulize swali.
Acha huyo anauliza tu.
Tafadhali wewe umekunywa pombe, tupe nafasi sisi tujifundishe. Wewe ulikunywa pombe peke yako. Sasa enda ukule sima ulale. Haya, habari yako?
Safi.
Mimi naitwa Ndasha. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Petro.
Petro.
Ndio.
Uko na swali gani Petro?
Swali langu kuna jibu ambalo umejibu ambalo sijaridhika.
Gani hilo?
Ni kwamba na mimi naungana na wewe kwamba Katoliki, Sabato, Maranatha ni vibanda vya watu. Yawezekana ni kweli. Maanake unapotaka kumuonyesha mtu njia ya kwenda Sirari au kumzuia mtu njia ya kwenda Sirari, utamuonyesha njia ya kwenda Sirari ni hii.
Ndio.
Je, dini ambayo ni safi ama kanisa ambalo ni safi linaitwaje? Ili tuingie tukaabudu.
Biblia hakuna jina. Kama unataka niandike Pentecostal ama Pefa. Kanisa la Biblia inaitwa Kanisa la Kristo. Hivyo tu. Haina jina lingine.
Hiyo kanisa la Kristo liko wapi?
Ni watu. Sikiliza, si dhehebu, si kidogo tu tafadhali. Biblia inasema ni watu washikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Unaona eh? Kwa hivyo saa hii hata kama hapa kwa hii mti kuna watu watakuwa wanakusanyika hapa na wanashika amri za Mungu na imani ya Yesu. Hilo ni kanisa la Mungu. Kwa hivyo hatuwezi kusema liko pale, liko hapo, ndio hilo a a. Hata saa hii tukikubaliana hapa, tunaona kwa hii kiwanja.
Ndio.
Tuseme ya kwamba kutoka leo Sabato ya Mungu, tutakuwa tunakusanyika hapa.
Ndio. Ndio.
Tunashika amri za Mungu na imani ya Yesu.
Ndio. Ndio.
Mungu atasema niko na kanisa Kianja.
Sawa, nimekubali. Je, kanisa lako wewe ni lipi?
Mimi ni hiyo hiyo nimekuambia inashika amri za Mungu na imani ya Yesu. Ukitaka kuingia niambie nikwambie tutakusanyika wapi Sabato.
Sawa, nashukuru. Hilo umetuacha hewani tu.
Wewe unataka nikupe jina fulani. Mimi siongelei jina, naongelea imani. Wewe unataka jina. Kanisa hata uite maharagwe, wewe uite mandazi, jina haisaidii mtu. Unaona eh? Sasa ndio unaona sisi tunajiita Reformers, Seventh Day Adventist Reformers. Ayambe maiki huyo. Habari yako bwana? Naitwa Ndasha, wewe unaitwa nani?
Naitwa Daniel Chacha.
Daniel, weka microphone kwa mdomo vizuri.
Naitwa Daniel Chacha.
Chacha.
Yeah.
Uko na swali gani?
Nauliza kama unasema Mungu alikuwa mwenyewe na kitabu cha Mwanzo 1:36 26 inasema basi na tukamfanye mtu kwa mfano wetu.
36 ama 20?
Walikuwa na nani?
Mpe maiki tuulize. Wewe Mungu mlikuwa na nani wakati wa mwanzo? Yohana 17:5.
Yohana 17 mstari wake wa 5.
Twende.
Biblia Takatifu inasema hivi.
Yesu atuambie.
Inasema.
Inasemaje?
Na sasa Baba,
Yesu anasema na sasa Baba,
unitukuze mimi pamoja nawe,
unitukuze mimi pamoja nawe,
kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe, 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 kabla ya ulimwengu kuwako.
pamoja pamoja kabla Mpe maiki.
Yesu anasema alikuwa na baba yake kabla ulimwengu kuwa. Maiki ni yako.
Okay.
Yesu amesema kabla ya ulimwengu kuwako alikuwa yeye na nani? Na baba yake. Kwa hivyo Yesu akimuita Mungu Baba, yeye anakuwa nani? Anakuwa mwana. Kwa hivyo Yesu alikuwa bado ni mwana wa Mungu hata kabla dunia kuweko. Kwa hivyo Mungu alimwambia mwanawe, tuumbe mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Kwa hivyo Mungu alimwambia Yesu. Sawa?
Okay, sasa na pia mwanaume ndiye aliumbwa kwanza, si ndio?
Yes.
Na hapo hapo tena Biblia inasema Mungu akasema na tuumbe
Mtu
mwanaume na mwanamke.
Ndio.
Sasa hapo mbona alisema waumbe mwanamume na mwanamke na akaumba mwanaume peke yake?
Inasema hivi, mwanaume ndiye aliumbwa kwanza, alafu mwanamke akatolewa ndani ya mwanaume.
Lakini wakati alikuwa anafikiria kuumba, alifikiria kuumba wote pamoja.
Si ndio? Ndio unaona mwenye kuandika hicho kitabu cha Mwanzo hakukuwa hapo ati anaandika Mungu akisema anaandika hapo, hapana. Ni habari anapewa zilizofanyika, sawa eh? Kwa hivyo anapoambiwa katika Mwanzo 1 anaambiwa mtu akaumbwa, mtu mume na mtu mke. Mwanzo 2 anaambiwa mtu mume aliumbwaje na mtu mke aliumbwaje. Sawa?
Sawa, nimeridhika.
Mungu akubariki. Haya. Mwingine mwenye swali? Haya, jambo bwana.
Jambo jambo Ndacha.
Ninaitwa Dasha, wewe unaitwa nani?
Naitwa Samuel Mwita.
Samuel Mwita. Swali yako Samueli.
Kwanza kabla ya swali, ningependa kushukuru kwamba nimepatana na wewe, mimi ni fani wako sana.
Asante, Mungu akubariki.
Sawa, swali ni umesema hizi kanisa zingine ni vibanda.
Ni vibanda vya watu hizo.
Na mimi mmojawapo nilikuwa kwa hizo vibanda. Na nikabahatika kutoka.
Ndio.
Ila sijapata kanisa ya kuingia. Je, nikipata hiyo kanisa umesema hata leo hapa nimeamini niingie. Na nilibatizwa huko kwa vibanda. Nitabatizwa mara ya pili ama nitaacha?
Utabatizwa, utabatizwa. Utabatizwa kwa sababu uliamini uongo huko. Na unatakikana kubatizwa ukiamini kweli. Sasa ukiamini ukweli unabatizwa. Huko uliamini uongo. Umeelewa?
Umeelewa.
Asante.
Haya.
Habari yako bwana?
Salama sana.
Naitwa Ndasha, wewe unaitwa nani?
Naitwa Jose K.
Jose K. Jose K, uko na swali gani?
Mimi na swali moja hapa naomba nikuulize.
Niulize.
Umesema ama kanisa yote ni mapanda.
Ni vibanda za watu, ni viosiki.
Nataka kukwambia ya kwamba tutafanyaje tuelewe kwamba labda sehemu ambayo unasali wewe sio kibanda?
Mpe maiki huyo. 8:12 Isaya. Kwani kuna kitu mimi nasema ambaye haijaandikwa hapo? Sio mimi unafuata, fuata Biblia bana. 8
8:12 Isaya.
Soma 20.
20 nasema.
Inasemaje?
Na waende kwa sheria na ushuhuda. Ikiwa hawasemi sawa sawa na neno hili, bila shaka kwa hao hapana asubuhi.
bila shaka, Mpe maiki. Ukitaka kujua mahali kuna kibanda ni mahali hawaendi kwa sheria za Mungu. Kwa kweli ya Biblia inakuwa kibanda. Sasa hata mimi ndio ujue kama yangu ni kibanda, unapima na Biblia na sheria za Mungu.
Na Biblia Za Mungu.
Za Mungu. Sasa mimi niambie, mahali ambapo nahubiri ni wapi nimehubiri kinyume na Biblia?
Sasa nataka nikuulize. Hapo zamani unaweza kukuta kuna watu hapo zamani waliita kwa mfano kanisa kama SDA. Unaona? Hilo ni jina tu walileta, lakini wanahubiri kulingana na Biblia.
Hatuangalii jina, tunaangalia kile wanahubiri. Mpe huyo usikie. SDA, hebu nisaidie ukurasa wake wa 23. Kitabu cha SDA. Tunaangalia mafundisho yao, hatuangalii jina yao. Jina hatuangalii, ama umesikia tukiangalia jina? Tunaangalia mafundisho yao. Mafundisho yao ndio inafanya tuwakatae. Soma huyo Mungu wao anaitwaje?
Wanasema hivi, There is one God, Father, Son, and Holy Spirit.
Ndio. Nani? Sema hiki. Kwa mfano hao wanafundisha Mungu mmoja, anaitwaje?
Mimi sielewi. Sasa nataka nikuulize.
Tafadhali.
Tutafanyaje tuelewe?
Unajua mimi sitaki furugu. Soma huyu. Sikiliza bado kile kimesomwa. Wewe nasoma hapo usikizi. Nakuja kuleta furugu. Haya, mpe maiki huyo. Habari yako bwana?
Salama.
Naitwa Ndasha.
Naitwa Brian.
Brian. Swali.
Mimi nataka kukuunga mkono nikisema kwa sababu kama wenzangu ni kama hawaelewi. Kitabu kitakatifu kinasema wakusanyikapo wawili watatu kwa neno langu, ni pamoja nao.
hapo ndipo Ni hivyo. Hapo ndio kanisa la Mungu liko hapo. Hapo.
Ndipo kanisa la Mungu liko. Sasa mimi naomba aulize mtu mwingine swali alafu tumalizie, tuonane kutakapopambazuka majaliwa. Haya, mpe huyo. Habari yako bwana?
Ni nzuri sana.
Naitwa Ndasha, wewe unaitwa nani?
Naitwa James.
James, swali yako.
Mimi nauliza aje? Je, Mungu aliumba mwanaume na akatengeneza mwanamke mmoja. Je, wale wanaoa wanawake watatu ni aje hapo sasa?
Sasa labda waulize wao walienda wakatoa wapi. Waulize hao. Waulize hao. Haya, sawa. Kwa sababu sasa ikikuwa hivi sasa nafikiri tunamaliza kwa sababu watu wakianza kulewa namna hii inakuwa si mkutano ya Mungu tena. Sasa naomba umeelewa bwana. Hiyo ya kuoa wengi ni wao wameoa wakaongeza. Sawa sawa.
Lakini mbona kuna dini zenye zinakubali eti wao hata wanawake sita?
Si ni yao. Si ya Biblia. Si ya Biblia umenitolea andiko. Si umetolea kwa Biblia, si umenipa andiko. Sasa hiyo ingine ni yao. Sawa? Haya, swali ya mwisho. Habari yako?
Mzuri.
Naitwa Ndasha.
Naitwa Joseph Mgige.
Uko na swali gani?
Nina swali hivi. Mbona hapa makanisa yamekuwa mingi sana? Ukienda hapo unaambiwa ingia hii, ingia hii, ingia hii, ingia hii. Sasa ni gani tutoe gani sasa?
Haya. Asante, Mungu akubariki. Ni kwa sababu anakataa ukweli wa Biblia.
Sasa angalia.
Chukua maiki. Ni hivyo tu, imetosha, imetosha mtumishi.
Swali moja.
Ile kitu naona ni kama tumekosa oda.
Nina swali.
Sababu ikikuwa hivyo sasa itakuwa si mkutano sasa. Tafadhali. Ama tu
Naomba unisaidie mtumishi.
Habari yako?
Salama.
Naitwa Ndasha.
Naitwa Gabriel.
Gabriel, uliza swali yako.
Swali langu ni Yohana 1:1.
Yohana 1:1 msomee. Hapo mwanzo kulikuwa neno. Naye neno alikuwa kwa Mungu. Naye neno alikuwa Mungu.
Naye neno alikuwa Mungu.
Sasa nikusaidieje?
Sasa sielewi huyu neno alikuwa Mungu ni nani? Naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno ni Mungu ni nani?
Mpe maiki hapo. Soma hapo 14. Huyo neno ambaye alikuwa Mungu ni nani hapo chini? 14.
Mstari wake wa 14 nasema hivi. Yohana 1:14 nasema.
Safi.
Inasema hivi. Naye neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
akakaa kama atokaye amejaa Mpe maiki. Ni huyo mwana pekee wa Mungu.
Ndiye alikuwa neno.
Ni huyo.
Sasa kama huyu neno ndiye aliyefanyika mwili, na huyu neno ndiye alikuwa Mungu.
Haijasema ndiye aliyekuwa Mungu. Hiyo unaongeza, inasema Kidogo tu.
mtumishi. Hebu ona hiyo Mwanzo 1:1.
Kidogo.
Yohana 1:1.
Inasema hivi, sikiliza.
Hapo mwanzo kulikuweko na neno. Naye neno alikuwako kwa Mungu. Naye neno alikuwa Mungu.
Ni hivyo.
14 Alifanyika mwili.
alifanyika mwili. Ndio.
Nani huyo aliyefanyika mwili?
Si nimekwambia ni Yesu.
Mbona huyu Yesu ndiye neno?
Mpe maiki sasa. 5:43 Yohana. Sasa wewe ukiitwa jina la baba yako, utakuwa wewe ndiye baba yako?
Inasema hivi.
Inasemaje?
Mimi nimekuja kwa jina la baba yangu.
Mpe maiki. Yesu anasema amekuja kwa jina la nani?
Sawa.
Kidogo tu. Yesu amesema amekuja kwa jina la nani?
Usiruke.
Sasa naruka nini? Andiko hilo nimeruka.
Naomba kwanza tumalize hii fungu hili.
Wewe umeniuliza hivi, sikiliza.
Huyu neno alikuwako kwa Mungu. Naye neno alikuwa Mungu. 14 inasema naye neno akafanyika mwili. Neno ni nani?
Nishakwambia ni Yesu.
Haya, tuachane na hiyo.
Kidogo, hakuna kuachana. Tafadhali.
Yohana wa kwanza 5, 7 kuendelea.
Hiyo inaitwa furugu. Hiyo inaitwa furugu. Kidogo tu. Wewe inaitwa furugu hiyo.
Sio furugu.
Kidogo.
Mbona umeenda kwa Mungu? Mimi sijafika kwa Mungu.
Kidogo tu.
Naomba
Mimi nafikiri hivi. Tuende kwa oda tafadhali.
Hebu nieleze hapa.
Kidogo bana. Yaani mbona sasa unakuwa hivyo? Hebu chukua maiki nikuonyeshe taratibu. Chukua maiki. Maiki iko hivi. Hata hakuna mtu anakurekebisha. Wewe maiki iko hapo utatumia mpaka tumalize ndio uende. Sikukibishi.
Lakini usiruke, kwanza tumalize hili.
Sikiliza, sijaruka. Andiko limesema hivi.
Hapa tusimame hapa.
Sikiliza bana.
Hata hao watu waelewe kama niwaulize vibaya. Tusimame hapa. Yohana 1:1. Hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Hapo 14 nasema alifanyika.
Neno alifanyika. Huyu neno ni nani?
Kaa chini basi. Hiyo 14 naomba unisomee hapo. Sasa jibu liko hapo na hutaki kulisikia. Huyo neno ni nani?
Inasema hivi, naye neno alifanyika mwili
Inasemaje? Huyo neno alifanyika mwili.
akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake
Ndio. Huyo neno aliyefanyika mwili alikuja hapa tukauona utukufu kama
kwetu, utukufu wake utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba,
atokaye Kwa hivyo huyo neno ni mwana pekee ametoka kwa nani?
kwa Baba.
Sasa unauliza swali yenye imejibiwa hapo. Andiko limeshasomwa hapo. Sasa soma hiyo moja moja sasa.
Inasema hivi, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Ndio. Ndio. Naye Mpe maiki sasa. Chukua maiki bana. Kama ni ushindi, chukua kikombe uende nyumbani.
Sikia ndacha. Sikia ndacha vizuri mtumishi wa Mungu. Hapa hatupishani. Bali tunataka tutafute ukweli. Sasa huyu mwanzo alikuwako neno. Neno. Na naomba tupigilie msumari. Neno. Naye neno alikuwako kwa Mungu. Na huyu neno alikuwako kwa Mungu ni Mungu. Simemaliza hivyo? Haya, huyu neno alikuwa Mungu akafanyika kuwa mwili. Nani aliyefanyika kuwa mwili?
Haya. Sasa mpe maiki sasa. Si umemaliza?
Nikisema Yesu ni Mungu nitakuwa nimekosea?
Mpe maiki. Mpe maiki. Sasa swali yako sasa ni gani? Unauliza hivi, ukisema Yesu ni Mungu kama utakosea, si ndio? Nisaidie Yohana 5:43.
Inasema hivi, Biblia inasema mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu.
Inasemaje? Mpe maiki. Huyo ambaye amekuja kwa jina la baba yake nani?
Neno aliyefanyika mwili ni Yesu.
Na ni nani huyo neno? Ni nani? Akakuja kwa jina la nani?
La Mungu.
Kwa hivyo Mungu ni baba wa nani?
Sasa wacha, tuko sawa.
Mpe maiki arudie tafadhali. Naomba tu.
Tuko sawa.
Hebu mpe huyu sikie.
Sasa
Kidogo tu, wacha kelele, mpe huyu maiki.
wacha kidogo, tuko sawa.
Sasa mimi sipendi hivi. Mpe arudie maiki.
Mimi nakupa mic. Mimi nakupa mic.
Tafadhali mpe huyu asome andiko kidogo tu.
Haya.
Kitu ambacho naomba tukubaliane. Andiko likisomwa si la kwangu, si la kwako, ni la Mungu. Na ndio unaona wewe umesoma Yohana 1:1 nikanyamaza ukasoma kwa sababu ni ya Mungu, si yangu. Sasa wewe ikisomwa andiko usianze kuleta ya nini? Soma 5:43 Yohana.
Inasema hivi, mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu.
Inasemaje? Mpe maiki. Huyu mwenye amekuja kwa jina la baba yake nani?
Ni Yesu.
Baba ya Yesu ni nani?
Ni Mungu.
Kwa hivyo Yesu akitumia jina Mungu ni la nani?
Ni lake tena ni la Mungu.
Mpe arudie. Rudia andiko.
Mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu.
Mpe maiki. Yesu amekuja kwa jina la nani?
La baba yake.
Wewe ukiitwa jina la baba yako unakuwa baba yako? Na Yesu akiitwa jina la baba yake atakuwa baba yake?
Sawa. Sasa
Si hivyo. Yesu kumuita Mungu wewe saa hii.
wacha nirudi kwa njia yako kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, si ndio?
Ndio. Ni hivyo.
Haya. Sasa nisomee waraka wa kwanza wa Yohana 5:7.
Yeah. 5:7 msomee. Waraka wa kwanza Yohana 5:7.
Inasema hivi, 5:7 waraka wa kwanza wa Yohana inasema
Inasemaje? Ehe.
5:7 inasema naye Roho ndiye ashuhudiaye, kwa sababu Roho ndiye kweli.
Ndio. Ndio. Haya, mpe. Ndio hiyo.
Nani nasema hivi?
Ehe.
Kwa maana wako watatu washuhudiao washuhudiao mbinguni, Baba, Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja.
Ndio. Ehe. Ndio. Ndio. Safi. Haya, mpe maiki. 9.
9 inasema kisha wako watatu washuhudiao duniani, Roho na maji na damu, na watatu hawa hupatana kwa habari moja.
Ehe. Ndio. Ehe. Na watatu hao. Haya, mpe maiki. Swali.
Mlango wa 9. Mlango wa 9, si ndio? Nataka kupigilia msumari mlango wa 9. Wako watatu duniani ambao ni roho, maji na damu. Na watatu hao hupatana. Jinsi huko mbinguni kuna neno aliyefanyika hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Hapa duniani kuna vitu vitatu: roho, maji na damu, ambazo zinapatikana kwa mwanadamu. Roho ikiwa huyu mwanadamu yupo.
Sasa hiyo ni porojo, maana haijaandikwa hapo. Sikiliza tafadhali bwana.
Usiruke.
Hiyo ni maneno umeweka hapo, hakuna. Soma hilo andiko. Sasa wewe Unajua kitu ya kwanza ndugu yangu, wewe ni mweupe na hutaki kufundishika. Kaa hapo. Sasa unaongeza vitu ambaye hiyo sikiliza bwana, tafadhali kaa chini. Huyu mtu ni wa wapi? Kaa chini ungojee andiko tulisome. Kaa chini andiko tulisome hapo. Tunaona sasa ni fujo huyu. Sasa andiko limesema wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hao ni na kuna watatu washuhudiao Roho na maji na Hapo imesema ni mwanadamu.
Mbinguni, Mtakatifu, umoja, duniani, damu.
Sikiliza kwanza, hapo andiko limesema ni mwanadamu hapa duniani?
Hapana,
Hiyo maneno ya mwanadamu hapa duniani imetoa wapi?
ni yake.
Kaa chini.
Wacha Wacha tuseme ukweli.
Ikitaja mwanadamu hapo usimame.
Unajua ukweli unabainika na uongo unajulikana. Sasa hapa duniani ni nini roho, maji na damu ni nini? Vinapatikana kwa nani?
Hizo ni akili zako. Hapo kile kinaongelewa hapo, inaongelewa damu ya Yesu msalabani Maji inaongelea maji ya ubatizo.
na maji.
Sasa mpe huyu bili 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 bili, nisaidie bili bili mhubiri. Si amecheka hehehe akaenda. Bili bili mhubiri. Ati hehehe akaenda, soma.
Mhubiri 2:2 nasema hivi.
Ameshindwa akacheka hehehe akaenda. Asoma.
Biblia inasema Inasema hivi.
ndio.
Nikasema juu ya kicheko.
Nikasema juu ya kicheko.
Ni wazimu.
Ati ni?
Ni wazimu.
Kwa hivyo ukiona mtu anasema kama ovyo ovyo ni nini?
Ni wazimu.
Sasa huyo amecheka nini hapo?
Ni wazimu.
Si ndio? Haya, tuombe tumalize. Tuombe. Baba wetu na Mungu wetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe kwa ajili ya mkutano wa Kihanja. Tunakuomba Mungu uandae kanisa lako katika mji huu. Wamekuja kwa wingi kusikiliza, wana kiu kusikia neno lako. Sisi hatuwezi kuwakusanya pamoja. Wewe unaweza wa kukusanya wao kupitia kwa Roho wako Mtakatifu. Wajalie na uwalinde wanapotoka hapa kwenda manyumbani kwao. Mungu waongoze, kuwa pamoja na wao, walinde na watunze, na tujalie tena tukutane tena kuendelea kujifunza. Kwa jina la Yesu tumeomba.
Amina.
Amina. Muwe na usiku mwema, tuonane kutakapopambazuka.